Ile karatasi wapi?
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nashukuru kupokea wito wetu. Kuja kwenu kumetuletea sisi faraja, lakini naamini kwamba leo tuko kitofauti zaidi, na naamini kama mmepata na mshtuko baada ya kuona kulia kwangu kuna mwalimu kijana wangu, kushoto kuna kijana wangu Godi. Mmetuona mara nyingi kuja kuzungumzia football, lakini leo tumekuja tofauti kwa sababu kipindi hiki mambo ya football kidogo ligi imefanyaje? Imekwisha. Lakini leo tumekuja na kitu chengine, kitu ambacho tunakwenda kutetemesha na kusimamisha jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuja kutangaza derby, boxing derby, da boxing derby.
Hatari.
Da boxing
Derby.
Hatari hiyo.
Mmezoea mara nyingi kusikia sijui leo kuna derby ya Kariakoo. Kuna da boxing derby chini ya promoter mzoefu mwenye taaluma kubwa ya boxing Tanzania, Meja Semunyu. Kwa ujio wenu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sio wana Dar es Salaam tu, nendeni mkawaambie wana Morogoro, nendeni mkawaambie wa Mwanza, nendeni mkawaambie watu wa Tabora, Arusha, Mbeya, Iringa kwamba Da Boxing Derby iko katika mkoa wa Dar es Salaam.
Salama.
Derby hii itafanyika mwezi wa 6 tarehe 29. Tunakwenda kuwaona wana masumbwi. Watu wanasema mara nyingi sijui ndoike, zinakuja ngumi zinaitwa mtata diano. Mtata diano. Mshaikusikia hizo ngumi ya ndicho bali? Nendeni mkauliza ndengereko mtata diano ni nini? Yaani mtata diano huwezi kuzuia, wanaume wanakuja tu kama vile Kaskazi ilivyoamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tumekuja kufanya uzinduzi wa Dar Boxing Derby. Hizi ngumi zimekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mmeshuhudia ngumi zinazopigwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hizi ngumi zinakuja kupigwa watoto wa mjini tu. Maana yake unazungumzia Temeke, unamzungumzia Manzese, unamzungumzia Mbagala, unamzungumzia Kinondoni. Hiyo ndio Dar Boxing Derby. Imeandaliwa na promoter ambaye ana uzoefu mkubwa, Meja Semunyu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Dar es Salaam. Tumekuwa watu wengi sana tukifuatilia mpira. Sasa hivi dunia swala la mpira limesimama kidogo kwa sababu kipindi cha mapumziko kwenye football imefanyaje? Kimewadia. Sasa tunakwenda katika kipindi cha Dar Boxing Derby. Dar es Salaam inakwenda kuwaka. Dar es Salaam inakwenda kuzizima. Na tunawaomba hospitali ya Muhimbili ikiwezekana waje na pipa damu zinakwenda kumwagika. Tunapozungumza Dar Boxing Derby tuko serious ujue.
Itakufa jitu.
Tuko serious. Tumpongeze sana Dr. Semunyu. Anakuja kuleta burudani ya pekee. Burudani ya ngumi, ngumi mtatabiano. Zinapigwa kuche kuchele, iwe mchana iwe usiku, kuwe na jua kuwe na mvua, mtatabiano inatawala. Kwa ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kupokea kuja kwenu. Tunaamini Dar Boxing Derby itakwenda katika mikoani, mtakwenda kuwajulisha watu. Nyinyi ndio kioo ambayo tunategemeeni kuhakikisha kwamba mnakwenda kutangaza vizuri Dar Boxing Derby. Kwanza mzee Semunyu kanikosea kidogo, nitamuomba hapa kulia kwangu mimi na mbaya wangu, mimi nataka nikamalizane naye.
Tuseme.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Useme.
Bado tulia.
Bado.
Bado.
Bado. Siku haijafika.
Tarehe 29 sio mbali.
Tarehe 29 ndio kila mtu atamalizana na mwenzie.
Tarehe 29 sio mbali.
Nilichosema Dr. Semunyu atupe tukaonyeshe watu, mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Dar Boxing Derby. Mwalimu unaambia kitu.
Mwalimu.
Mwalimu.
Kaa katikati, kaa katikati du. Kaa katikati du. Lusa kaa katikati. Kaa katikati.
Dr. Semunyu, mimi nakuomba sana.
Zuia.
Ngumi zina utaratibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu upo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe knockout. Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano Mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili, kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi sana Kisugu Mikoi.
Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu kidogo Godi aje kuzungumza, lakini wewe
Mwalimu unamwacha? Njoo malizana. Njoo seme. Njoo seme mwalimu. Kabla hajaongea chochote njoo.
Sema.
Anakuhitaji? Wewe si unamhitaji mwalimu?
Weka hapo hapo. Hivyo kaa hivyo. Cool down my brother. Kisugu. Please.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na wenzangu wanachama pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali pamoja ambao na mabondia. Lakini kwa kipekee nilikuwa sitaki kusema baada ya kijana mdogo chawa wangu kwanza kunipandisha hasira. Lakini nataka tuzungumze kitu kimoja. Watu wanavyozungumza dabi, dabi maana yake ina asili yake. Ukizungumza dabi maana yake kuna wapinzani wake. Kama kuna kosa kubwa Meja Semunyo ambaye ataifanya katika maisha yake tangu kuumbwa kwake, yani kuumbwa kwake tangu alivyoumbwa na mpaka Mungu hapo atapomchukua ni tarehe 29 asipoletea huyu kiumbe. Kwa sababu umefika muda anatukana, anadhalilisha, anapoteza utu wa watu. Sasa dunia inatakiwa ijue kati ya mimi na Kisugu ni nani mwanaume wa Dar es Salaam. Meja Semunyo, waziri wa michezo, ambaye ndo mgeni rasmi siku hiyo. Watanzania na watu wa Dar es Salaam wanahitaji burudani. Kabla hajapanda kakangu Nasibu Ramadhani, utangulizi ikiwapendeza, kwa sababu tunaenda hii na slogan, kwa sababu kwa ajili ya mama tunataka kumtagi mama ili mama ajue mtu ambaye anatukana kila siku tumepewa pambano, afu na dunia ndio ijue. Sasa wewe tarehe 29 sio mbali.
Anakuja.
Umepiga mtu umepiga mbuyu.
Tarehe 29 sio mbali. Na kipekee nataka niwaambie tu, na kama hujaandika waraka wa kifo, ni muda mwafaka uandike waraka wa kifo. Na ndugu yako yeyote ambaye atayekuja tarehe 29, atayechanga maharage, ataleta sanda, atayechimba kaburi, umwambie tarehe 29 mimi ndo naacha dunia. Sasa sikiza, wewe umezungumza, wewe
Kwanza
Tulia. Wewe umeshaongea.
umezungumza.
Wewe tulia.
Wewe tulia.
Sasa tunawaambia wapenzi wa Dar es Salaam, Yanga Africa, sisi Yanga Africa mabingwa mara 30,
Kisugu mwache bwana.
Champion
finalist wa CAF msimu uliopita.
bingwa wa muda wote.
Ukisoma hapa unaona Young Africans Sports Club kuna ngumi.
Hivi.
Yaani katika michezo ambayo Yanga tunahusiana nao vinasaba, ngumi zipo. Kwa mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketo wa Yanga, mmepewa nafasi nyingine kuona Yanga Africa inafanya vipi. Na sisi Yanga Africa, sisi finalist wa CAF, sisi mabingwa mara 30, sisi
Bingwa wa muda wote.
upande wetu sisi wa Nasibu Ramadhani.
Ndio.
Kwanza ni mwananchi mwenzetu.
Yaani kwa Juma Toki akaya jue.
Jambo la kwanza ni mwananchi mwenzetu, na jambo la pili maana yake ndo bingwa pekee, mwana masumi pekee katika ardhi ya Tanzania, amewapiga watu wengi zaidi kuliko bondia yoyote.
Pacman. Pacman.
Unavyoambiwa Pacman, si unanielewa? Yaani gumi la shingo, gumi la roho, ngumi kama cherehani.
Pacman.
Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Unasemaje?